Anza kwa kujibu maswali 7 ambayo yaliulizwa na watazamaji wa ibada mbili zilizopita. Swali la kwanza wanauliza, kwa nini mnavaa mavazi meupe tu? Ikitokea nimekuja kusali hapo, je, ninaruhusiwa kuvaa mavazi mengine ya kawaida? Hilo ni swali la kwanza. Naomba niendelee kwa kujibu. Heri. Tunavaa vazi jeupe kwa mujibu wa Ufunuo Yohana 7:13 mpaka 14 kwa ufafanuzi ufuatao. Heri, sisi tunaoonekana hapa tumekombolewa na chanzo halisi. Nitafafanua huko mbele, kuna swali lingine limeulizwa ambalo litasababisha nifafanue nini maana ya chanzo halisi. Ila kwa sasa uniruhusu tu niseme tumekombolewa na chanzo halisi. Kukombolewa ni zaidi ya kuokoka, ni mbele zaidi ya kuokoka. Kuokoka, anayekuokoa anazama, we unapona. Ila kukombolewa, anayekukomboa anakuwa hai na we unakuwa hai uliokombolewa. Kwa hiyo tumekombolewa kutoka kwenye dhiki na adha na shida na mateso, kwa kuwa tumekubali kusamehewa bure na chanzo halisi, kama mwimbaji alivyokuwa anasema. Na yeye ameketi ndani ya moyo kwa mujibu wa Isaya 57:15. Maana ya vazi jeupe ni kumfahamu na kumwelewa aliyeumba kila kitu. Narudia, maana ya vazi jeupe ni kumfahamu na kumwelewa aliyeumba kila kitu. Kwa hiyo basi vazi jeupe maana yake ni ufahamu, maana yake ni uelewa, ni safu na ni kazi. Vazi hili tumerejeshewa na chanzo halisi baada ya yafuatayo kutokea katika majira zilizopita. Jambo la kwanza lililotokea, vazi likaibiwa, ni katika kitabu cha Mwanzo 8, Mwanzo 3:8 mpaka 10. Adamu wa kwanza aliibiwa vazi akabaki uchi. Kabla hajaibiwa hilo vazi, alikuwa na uwezo wa kulima na kutunza. Na kabla hajaibiwa hilo vazi, pia alikuwa na uwezo wa kuulizwa swali na muumba wake, akajibu vile vile kama muumba wake anavyotaka. Tunayasoma hayo katika Mwanzo 2:19. Lakini baada ya kuibiwa hilo vazi, ilibidi akajifiche porini na kushona majani, maana alijikuta yuko uchi. Kwa hiyo ukiona tumevaa hivi, tumerejeshewa lile vazi ambalo alipewa Adam la uwezo wa kulima na kutunza bustani. Kwa maana nyingine, tumerejeshewa maisha yaliyokusudiwa. Wa pili kuibiwa vazi alikuwa Nuhu, kwa mujibu wa Mwanzo 9:20 mpaka 22. Nuhu aliibiwa vazi na roho ya ulevi. Roho ya ulevi ilisababisha aibiwe vazi akabaki uchi na akalani watoto. Nuhu ndiye aliyekuwa amepewa meli au safina ambayo ina utoshelevu wa kila kitu ndani yake. Baada ya kuibiwa hilo vazi, ule utoshelevu hakuwa nao, badala yake akawa uchi, akabaki tu analaani. Kwa hiyo tumerejeshewa vazi ili tusiwe uchi, tusilaani watoto, bali tuwabariki. Wewe mzazi hukupewa watoto ili walaani, ulipewa uwabariki, uwape baraka. Kwa hiyo hili vazi tulilovaa ni ufahamu, ni uelewa unaotuwezesha kuwabariki watoto. Tukikaa na watoto hatuwasimulii jinsi tulivyokuwa na uwezo wa kunywa kreti 2 kwa siku moja, bali tunawasimulia baraka zinazotokana na kumfahamu na kumwelewa aliyeumba kila kitu. Watatu ambaye aliibiwa vazi alilokuwa amepewa ni Elisha. Katika Wafalme wa Pili Mlango wa pili mstari wa 9 mpaka wa 10, Elisha alipewa vazi ambalo lilimwezesha kuvuka mto wa Yordani ambao kwa kweli kwa mguu hauvukiki kirahisi. Lakini mauti katika Wafalme wa Pili 13:13 mpaka 20 ilimvua hilo vazi ambalo lilikuwa na uwezo pia wa kufufua waliokufa. Kwa hiyo tumerejeshewa hili vazi ili tufufue vitu vizuri vilivyokuwa vimekufa. Nilitangulia kusema kama ndio unafungua televisheni yako au kama ndio unaingia kwamba hili vazi sio nguo bali ni ufahamu. Katika Matendo ya Mitume 10:38 Yesu naye alipewa vazi, na vazi lile lilikuwa na uwezo wa kuwasaidia wanaoonewa na nani? Na Ibilisi. Lilikuwa na uwezo pia wa kufufua. Kabla halijachukuliwa pale msalabani, wakalichanachana, askari wa Kirumi alimfufua nani? Lazaro. Na alikuwa na uwezo wa kutembea juu ya maji, maanake juu ya matatizo. Lakini katika Yohana 19:23 tunaona maskari wa Kirumi wakimvua vazi wakaligawa katika mafungu mangapi? Manne. Kwa hiyo basi ukiona tumevaa vazi hili, tumerejeshewa ufahamu wa kuwasaidia wanaoonewa na Ibilisi. Heri. Katika kitabu cha Matendo 9:17 mpaka 20 tunakutana pia na Paulo akiwa amepewa vazi kwa sauti. Heri. Na vazi lile lilimwezesha kuachana na asili iliyokuwa imemsumbua Petro baada ya kuwa ameachiwa ufunguo. Heri. Lakini katika Matendo 19:19 tunaona kivuliwa vazi sokoni na kupigwa viboko huyo Paulo. Na kuanzia pale baada ya Paulo kuvuliwa vazi, kanisa lilikuwa halina vazi tena. Ndio tumerejeshewa vazi sasa. Tumelipataje hili vazi? Tumelipataje? Je, ni ndoto? Je, ni mzimu? Hapana. Heri. Huyu aliyesimama mbele zako alipokea sauti 2015 ya 7 na 2019 sauti mpya iliyokuwa zaidi ya zile sauti 7 na 2020 hiyo sauti hiyo ndio imeturejeshea hilo vazi. Vazi lenyewe hili licha kuwa ufahamu, pia ni utawala wa amani. Ukiona tumevaa namna hii ni nini? Ni utawala wa amani. Lakini pia vazi hili ni uzalishaji. Ukiangalia kule utaona products za viwanda, ukiangalia huku utaona pia kuna viwanda hapa, upande ule tena kuna viwanda. Ni kwa sababu ya hili vazi. Lakini pia vazi hili limetupa upendo usiobagua. Ukiangalia vizuri hapa kuna rafiki zangu wamevaa kanzu na barakashea, manake hatubagui. Ndio maana ya hili vazi. Na kuna mabinti zangu pia wamevaa ushungi vizuri kabisa pale. Heri, heri, heri. Kwa hiyo vazi hili ni utawala wa amani, ni ibada, ni uzalishaji kwa haki, na pia ni upendo usiobagua. Kwa hiyo basi, baada ya kupata hili vazi, kanisa tunalima, tunafuga, tunafanya biashara, tunachimba madini, tuna viwanda vidogo vidogo na vikubwa, tuna viwanda vya kutengeneza mafuta na sabuni, na tuna viwanda vya kushona nguo, na tuna makampuni makubwa na madogo. Heri. Kwa ufupi, vazi hili limetuondolea kulia na kuomboleza kama zamani. Hatulii tena. Kabla ya hili vazi tulikuwa tunalia sana mpaka tunajaza glasi machozi.
Sasa hivi hatulii tena, maana hili vazi limetupa ufahamu wa kumjua aliyeumba. Maana yake nini? Tumeshinda kwa hili vazi. Ufunuo 3:5, anisomee moja hapo, nisomee Ufunuo 3:5. Tumeshinda, tumeshinda. Ufunuo 3:5.
Yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake.
Imetosha, tumeshinda. B ya hili swali ameuliza, je, naweza kuja kanisani kwenu bila vazi hilo nikaruhusiwa kusali? Ndiyo, ndiyo, maana hili vazi ni ufahamu. Huwezi ukavaa wakati hujafahamu, mpaka ufahamu kwanza, mpaka ufahamu kwanza ndipo uvae. Maana hutakiwi kulivaa kama nguo, unalivaa ikiwa ni nini? Ufahamu na ushindi, na ushindi. Swali la pili, kwa nini kwenye maandiko matakatifu ya Biblia mahali palipoandikwa Mungu nyie mnasema chanzo halisi au Mungu Baba? Swali la pili, narudia. Kwa nini kwenye maandiko matakatifu ya Biblia mahali palipoandikwa Mungu nyie mnasema chanzo halisi au Mungu Baba? Jibu ni hili: Mungu ni wale waliotumwa. Na kanisa hili na sisi unaotuona hapa tumeanza baada ya kipindi cha waliotumwa kuisha. Kwa hiyo majira hii tuishimo sio ya waliotumwa, bali ni ya chanzo halisi. Muda haunitoshi, nitakupa mistari utakwenda ufuatilie. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka 6:2, Mwenyezi Mungu ameandikwa pale kwamba alimsaidia Ibrahim, Isaka na Yakobo, sawa, lakini hakuweza kumtoa utumwani. Kasome mwenyewe pale. Nirudie. Katika Kutoka 6:2 Mwenyezi Mungu utamuona pale, sawa? Alimsaidia nani? Ibrahim, Isaka na Yakobo, ila wakati wa kutoka Misri utumwani lilikuja jina lingine. Mnanisikia? Hapo hapo katika Kutoka 6:2 tunamuona Mungu Yehova. Huyu alimsaidia Musa kutoka wapi? Utumwani, ila hakufaulu kumfikisha Kanani. Mnanisikia vizuri? Napozungumza hivi sibezi, nazungumza yaliyoandikwa. Katika Isaya 38:5 tuna Mungu wa Daudi. Huyu alimsaidia Daudi kumuua Goliath, ila hakumwezesha kujenga nyumba ya Mungu. Mnanisikia? Kuna mahali nakupeleka unisikilize vizuri kwa upendo. Sidharau chochote, sibezi chochote, na mimi nilitoka huko huko, ila nimeshahama na we uhame. Daniel 3, Daniel 6 na Daniel 12. Tuna Mungu wa Daniel hapa. Huyu Mungu wa Daniel alimsaidia Daniel kutoliwa na nini? Na simba, katika tundu la simba. Alimsaidia Daniel kutounguzwa kwenye tanuru la moto. Lakini katika kitabu cha Daniel 12 hakumwezesha kufungua kitabu. Hakufaulu kufungua mihuri ya nini? Ya kitabu. Naenda haraka haraka, uende usome mwenyewe. Ila usisome kwa akili ya shule. Usome kwa akili ya chanzo halisi. Ndio utaelewa.
Tano, katika Wafalme wa Pili 2:9-15 tuna Mungu wa Eliya pale, alimsaidia Elisha kuvuka Yordani, ila hakumwezesha kumnyonga Yezebeli aliyemsumbua. Katika Malaki 4:4 na sehemu zingine pia tuna Mungu wa majeshi. Aliwasaidia manabii wadogo tunaowasoma kwenye kitabu, sawa, ila hakufaulu kufuta dhambi, uasi na uovu. Ukienda Matendo 4:23, narudia, sibezi chochote, nitafafanua hapo mbele. Katika Matendo 4:23 kuna Mungu Mola aliwasaidia wanafunzi wa Yesu baada ya Yesu kunyakuliwa, sawa? Ila hakuwawezesha kukwepa kuangamia, sawa? 8, kuna Mungu wa roho za manabii, Ufunuo 22:6 aliwasaidia mitume na manabii walioibuka baadaye, Mungu akawa anaitwa kwa majina yao, ila hakuwawezesha kuishi maisha masafi. Mnanisikia? Kuna Mungu aliyetuma wote tuliyekutana naye katika Ezekiel 28:14 aliweza kuondoa chukizo la uharibifu, lakini hakutuwezesha kuvuka bonde la uvuli wa mauti au korongo la giza. Shida ni nini? Shida ni kwamba ukisema Mungu heri, ukisoma vizuri kitabu, huyu Mungu alikuwa anaambatana na ukoo fulani na kabila fulani na jamaa fulani na lugha fulani. Hakuwa wa wote, hakuwa wa wote. Kwa hiyo ukisema Mungu tunakuuliza ni yupi? Je, ni wa Waha? Je, ni wa Wahaya? Je, ni wa Wasukuma? Ni yupi? Ila ukisema chanzo halisi, alikuwepo kabla ya chochote. Sikia, sikia, Ufunuo 12:1, na yeye alikuwa Mungu, anaitwa ishara ya kwanza mbinguni. Nyoka, na yeye anaabudiwa na mataifa, alikuwa Mungu. Kuna mataifa mengine ikifika siku yake wanafunga maduka, wanatembeza nyoka barabarani, mnalazimika kufanyaje? Kumwabudu, lakini hajaumba chochote. Vita katika baadhi ya mataifa ni Mungu anaabudiwa, lakini hajaumba. Dragon katika kitabu cha Samuel wa kwanza 5, naye aliabudiwa kama nani? Kama Mungu. Nabii Samuel naye aliabudiwa kama nani? Kama Mungu, lakini hajaumba. Musa aliabudiwa kama Mungu, lakini hajaumba. Yoshua aliabudiwa kama Mungu, lakini hajaumba. Sasa tunamsema Mungu Baba kwa kuwa katika Wakorinto wa kwanza 15:24 aliandikiwa atarejeshewa enzi, falme, mamlaka na nguvu ikifika mwisho. Na yeye majira ikifika aliambiwa amkabidhi chanzo halisi. Kwa mujibu wa Warumi 11:36. Kwa hiyo basi tunasema Mungu Baba kwa kuwa iliandikwa lazima vyote virudi kwake, na yeye majira yake imefika, amemkabidhi nani? Chanzo halisi, ambaye imeandikwa vyote vilitoka kwake, vinashikana katika yeye na vinatakiwa virejee kwake. Na yeye hajawahi kuumba kitu kibaya, aliumba vizuri peke yake, kwa mujibu wa Mwanzo 1:31. Jamani, sawa? Imekuingia hiyo? Heri. Unajisikiaje hapo? Umeelewa maana ya vazi?
Na maana ya kusema Mungu Baba au chanzo halisi. Haya, naenda swali la tatu. Kwa nini wakati wa kufunga ndoa mnavaa pete mkono wa kulia na sio wa kushoto kama wengine? Narudia swali wameuliza. Kwa nini wakati wa kufunga ndoa, hata leo kuna maagano yamefungwa hapa, wamevaa, hebu tuonyesheni, wamevaa kulia. Katika kitabu cha Zaburi ya 45:9, naomba moja unisomee. Zaburi ya 45:9, naomba unisomee ili wengi wajue, uisome kwa pamoja na Mhubiri 10:2.
Binti za wafalme wapo miongoni mwa kina bibi wako wastahiki. Mkono wako wa kuume amesimama malkia, amevaa dhahabu ya Ofiri.
Heri. Kwa hiyo basi, huyu binti aliyeolewa ni malkia, amesimama mkono wa chanzo halisi mwenyewe, kwa sababu anazozisoma katika Mhubiri 10:2.
Moyo wake mwenye hekima upo upande wa kuume, bali moyo wake mpumbavu uko upande wa kushoto.
Heri moyo wa mpumbavu uko kushoto. Sasa hapa hakuna mpumbavu, maana mpumbavu ni yule anayesema aliyeumba hayupo. Yaani kama unavaa kushoto, sio kwamba nakutukana, nazungumza yaliyoandikwa. Yameandikwa na aliyeandika sio mtu. Na sisi tumekataa kuwa wapumbavu. Tumekataa kutomfahamu nani aliyeumba. Ukishamfahamu na kumwelewa, basi anasema hakikisha moyo wako usiwe wapi? Kushoto. Hapo siendelei, wasije wakanikoti vibaya. Heri. Lakini katika Methali 14:1-2 kitabu kinasema, Methali 14:1 mpaka kwamba huyu mama anapoolewa ahakikishe mikono yake haivunji nyumba yake. Kwa hiyo akivaa kushoto kuna maroho mabaya yatamuingilia, halafu ataonekana nani? Mpumbavu, atavunja nyumba yake. Ila asivunje nyumba yake, basi nimesha kujibu. Swali la nne, kwani ninyi ni dhehebu gani? Heri. Sisi sio dhehebu bali ni kanisa. Dhehebu maana yake wanaokusanyika kuombea mahitaji yao. Sasa hapa tukikusanyika hatuombei mahitaji yetu, bali tunatimiza Efeso 3:10 ambayo inasema ili sasa kwa barabara ya kanisa hekima ya Muumba ijulikane kwa falme na mamlaka. Hizo falme na mamlaka zinazoleta vimbunga na volkano na ukimwi na Ebola zitambue kwamba yupo aliyeumba kupitia kanisa. Na hapa fundisho tulilonalo linasema kila lango tuwaombee watu wote, na hasa walioko madarakani, ili tuwe na amani na utulivu. Hilo ndo kanisa. Katika Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14 pia kuna fundisho linasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kutubu na kuacha mambo yao mabaya, nitasikia dua zao na maombi yao, nitaponya nchi yao na jicho langu litawaangalia. Hilo ni kanisa, sio kukusanyika kuombea mahitaji yenu.
bali kuwaombea wote. Yeremia 5:1 inasema, nenda Dar es Salaam unitafutie angalau mmoja anayetafuta kutenda kwa haki, nikimpata nitasamehe Dar es Salaam yote na nchi yote. Hilo ndo kanisa. Kwa hiyo tuko hapa sio kufurahisha familia zetu, hapana, ni kwa ajili ya wote. Hilo ndo kanisa, sio dhehebu. Dhehebu unatafuta Tumbo Street. Mimi siko hapa kutafuta chakula. Heri, hii sio kazi, hii ni safu. Kuna tofauti ya kazi na safu. Kazi unafanya kwa ajili yako na mkeo na watoto. Safu unafanya kwa ajili ya wote. Kasome Yoeli 2:6-8 utakuta maana ya safu. Jamani, sawa? Kwa hiyo basi sio dhehebu, kwa sababu tukikutana tunamwabudu aliyeumba, tunamshukuru aliyeumba, tunampa ibada aliyeumba, tunampa heshima aliyeumba, tunampa utukufu aliyeumba, tunamsifu aliyeumba. Sio mtu wala sio mzimu. Hayo ukisoma katika Zaburi ya 98 utayakuta. Kwa hiyo basi, kwa kuwa kusanyiko hili tumepata uheri huo wa hekima ya aliyeumba, basi sio dhehebu, ni kanisa. Mamlaka hii iliyoko hapa, tulipoombea wengine ilifuta Teresa aliyekuwa anasumbua mji wa Kigoma kwa miaka 5. Sawa? Mamlaka hii tulipoombea wengine ilifuta mazao kule Songea kutouzika. Tumeomba kama leo, kesho mpaka leo mazao yanauzika. Mamlaka hii tulipokwenda kule Arusha tukakuta utalii umezimika kwa sababu ya corona. Tulisamehe bure walioanzisha virusi vya corona, mpaka leo utalii, nenda uangalie kule unashamiri. Mamlaka hii ilifuta volkano iliyokuwa imeanza hapo Kunduchi. Nashukuru leo watu wa DRC wapo. Simama DRC. Hawa nao walitushirikisha kwamba volkano imechachamaa kule Bukavu na Goma ikafutika. Hawa hapa wanashahidi. Mamlaka hii ilizaa samaki Lake Tanganyika wakati wanataka kufunga lile ziwa. Heri. Kwa hiyo hatukusanyiki kuombea mahitaji yetu. Tunakusanyika kutekeleza anachotaka nani? Muumba. Swali la tano. Swali la tano. Kwa nini kanisani kwenu hamtumii majina kama vile mtume, nabii, mwinjilisti, mwalimu, askofu, shemasi? Hatutumii majina hayo kwa kuwa kanisa halisi limeanza baada ya waliotumwa kutimiza kazi waliopewa. Na waliotumwa ni moyo wa mwanzo, tunamsoma katika Mwanzo 1:1. Kerubi tunamsoma katika Ezekiel 28:15. Adamu wa kwanza tunamsoma katika Mwanzo 2:15. Musa tunamsoma katika Kutoka 3:10. Elia Mtishbi tunamsoma katika Wafalme wa Kwanza 17:1. Yesu tunamsoma katika Matendo 10:38. Adamu wa pili tunamsoma katika Wakorinto wa kwanza 15:44 49. Miaka 1000 katika Isaya 33:6. Nafsi ya kwanza katika Yohana wa kwanza 5:8. Kwa hiyo baada ya majira ya waliotumwa kuisha 2017 ndio hili kanisa likaanza 2018. Utume, unabii Ualimu, uchungaji na uinjilisti ni kanisa la nafsi na roho. Kanisa halisi ni kanisa la moyo. Na pia utume, unabii, uchungaji, uinjilisti na ualimu, pale kuna cheo, na sisi hapa nimekuambia hatuna cheo, tuna safu. Kwa hiyo ndio maana hatutumii mtume, nabii, mwinjilisti, mwalimu, mchungaji na askofu, kwa sababu hatuna cheo hapa. Hata mimi niliyesimama mbele yako sina cheo. Hapa kuna safu ya baba halisi, kuna safu ya mama halisi, kuna safu ya mnara mmoja halisi, kuna safu ya moja halisi, kuna safu ya faida halisi, kuna safu ya fahari halisi, kuna safu ya majira halisi, kuna safu ya watekeleza sauti halisi, kuna safu ya uzao halisi. Hawana cheo wote. Lakini pia naomba ujue kwamba wote unaowaona tofauti na kusanyiko hili, wote wako Siloamu. Siloamu maana yake waliotumwa. Kanisa lolote, dhehebu lolote, kama ni wakati wa waliotumwa, mjue mko wapi? Siloamu. Kwa mujibu wa Yohana 9:7. Ni kusanyiko hili tu ndio haliko Siloamu. Maana limeanza kwa nini? Kwa sauti. Baada ya waliotumwa kuisha, kumaliza mji. Nenda msome kitabu vizuri. Heri mwe na amani jamani, nazungumza kwa upendo eh. Sita, kwa nini kanisani kwenu hakuna neno sadaka bali mnasema matunda? Heri, naomba moja unisomee Yohana 4:36. Yohana 4:36.
Naye avunaye hupokea mshahara na kukusanya matunda kwa uzima wa umilele, ile apandaye na yeye avune, wapate kufurahi pamoja.
Heri. Kwa hiyo basi ukipanda lazima uvune, ila sadaka huwa ni kafara. Ukisema sadaka ni nini? Ni kafara. Sasa sisi hatutoi makafara. Soma tena Kutoka 22:29. Kutoka 22:29.
Usikawie kuleta malimbuko ya matunda yako na ya vinywaji vyako, mzaliwa wa kwanza katika wanao waume utanipa mimi. Nao utafanya vivyo hivyo katika ng'ombe zako na kondoo zako, utamwacha siku 7.
Heri amesema usikawie kuleta nini? Matunda, sio sadaka. Tusomee Mathayo 21:41. Mathayo 21:41.
Kwa sababu hiyo naanza 41.
41.
Wakamwambia atawaangamiza vibaya wabaya wale wabaya na shamba la zabibu atawapangisha wakulima wengine watakaomlipa matunda kwa wakati wake.
Matunda ndio matunda. Kazi yoyote unayofanya ni shamba la chanzo halisi. Anachotafuta ni nini? Matunda, sio sadaka. Ukileta sadaka umeleta kafara. Tusomee Mathayo 8, Mathayo 3:8. Mathayo 3:8.
Basi zaeni matunda yapasayo toba.
Ndiyo. Tuzae nini? Matunda, sio sadaka. Tusomee Walawi 19:24. Walawi 19:24.
Lakini mwaka wa 4 matunda yake yote yatakuwa ni masafi kwa ajili ya kumpa chanzo halisi shukrani.
Sawa. Nini? Matunda ya shamba lako, kwa maana kazi. Tusomee Ufunuo wa Yohana 22:2.
Katikati ya barabara kuu na upande huu na upande huu, ule mto ulioko hapo, mti wa uzima uzao matunda aina 12.
Heri wewe ni mti wa haki, unatakiwa uzae nini? Matunda. Ukizaa sadaka umezaa nini? Kafara. Rudi Mathayo 21:43.
Kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa chanzo halisi utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake.
Ndiyo. Kwa hiyo ufalme umehamia hapa, tunatakiwa tumpe nini? Matunda, sio sadaka. Mwanzo 3:3 mpaka 6. Hapa Adam alichokosea, alikula matunda aliyokatazwa na muumba wake. Yaani fungu lile la 10 ndilo alilokula. Watoto wake baada ya kuitwa watoto wa Adam wakaitwa uzao wa nini? Wa nyoka. Kwa sababu ya kula matunda aliyotakiwa pewe nani? Chanzo halisi. Kwa hiyo acheni kula fungu la 10 ya mapato yenu. Mnakuwa mmekalia kiti cha nani? Ilisababisha Adam watoto wake waitwe uzao wa nyoka. Yesu alipowaita Wayahudi enyi uzao wa nyoka, walikasirika wakamwambia sisi ni wazao wa Ibrahimu na tuhitaji uzao wa nyoka. Akasema nyie, hata Ibrahimu kabla hajazaliwa tayari Adam watoto wake walikuwa uzao wa nyoka kwa sababu tu ya kula nini? Matunda. Usile matunda, usile fungu la 10. Hayo ndiyo matunda. Kuna matunda ya malimbuko, kuna matunda ya shukrani, kuna matunda ya kujenga moyo wako. Sawa? Kuna matunda ya kupeleka habari njema za ujio wa chanzo halisi juu ya nchi kupitia Tanzania. Malizia Walawi 27:30. Jamani, mnanielewa lakini? Mbona kama mmepoa na nyewe mnakula matunda? Mmekamatwa na polisi? Walawi 27:30.
Tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi, zaka yote ya nchi kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya chanzo halisi, ni safi kwa chanzo halisi.
Tena Heri tutaleta sadaka au matunda? Nina hakika huyu aliyeuliza ameelewa hata yeye. 7. Kanisa halisi limeanza lini? Lina matawi mangapi? Mwanzilishi wake ni nani? Lilianza mwaka gani? Heri. Kanisa halisi kama nilivyosema lilianza baada ya ukomo wa waliotumwa 2018. Maana ukomo wa waliotumwa ulifika 2017. Hilo nilieleza vizuri kwenye ibada ya Mlimani City. Mnakumbuka? Tuna matawi zaidi ya 300 hapa nchini. Tuna matawi Kenya, Uganda, DRC, Burundi, Rwanda, Zambia, Malawi, Mozambiki.
Na tuna tawi Boston. Lakini tunachoangalia sisi sio hema kama hili, bali tunachopendezwa nacho wote wamjue aliyeumba. Kwa hiyo hatuna mtizamo wa kuta nne, hapana. Tuna mtizamo wa uhalisia na uumbaji wote. Heri. Mwanzilishi wake ni nani? Mwanzilishi wake ni chanzo halisi kupitia sauti yake. Hakuna mtu aliyeanzisha kanisa halisi. Limeanzishwa na nani? Na chanzo halisi kupitia sauti yake. Kwa hiyo asijivune yote. Jamani, sawa? Na fundisho nitimizie hapa la kanisa hili ni amani kwa wote, upendo usiobagua, kuzalisha kwa haki. Msimamo wetu, msimamo wa kanisa hili, hatujihusishi na mambo ya siasa, ila tunawaombea viongozi kila alfajiri. Na tukikukuta unawasema, sisi hatuchangii, bali tunakuombea wewe na hao uliokuwa unawasema. Na hatufanyi hivyo ili tupate ubunge wa kuteuliwa. Hapana, ni wajibu wa kanisa. Ni wajibu wa nini? Wa kanisa, kwa mujibu wa Timotheo wa kwanza 2:1 mpaka 4 na kwa mujibu wa Efeso 3:10. Ni wajibu wetu kuwainua wote. Mtizamo wetu kama nilivyosema sio kuta nne, bali ni uhalisia wote. Na mkakati wa kuyafanya hayo, tunafanya kazi na jamii. Tunaamkia hapa kuwainua wote. Ni marufuku kuwa kanisa halisi bila kufanya kazi.
Tumempokea chanzo halisi aliyekuja juu ya nchi, anayemiliki ni chanzo halisi, anaishi moyoni mwangu. Tumempokea chanzo halisi aliyekuja juu ya nchi, anayemiliki ni chanzo halisi, anaishi moyoni mwangu. Tumempokea.
Tumempokea chanzo halisi aliyekuja